Mimi Martin Paulo Mhavile Padre nikipokea ofisi ya uparoko katika parokia ya Bikira Maria wa Fatima iliyoko Usokami, ninaahidi kutunza daima ushirika na Kanisa Katoliki katika maneno na katika namna yangu ya kutenda. Nitatekeleza kwa umakini mkubwa na uaminifu wajibu zangu zinipasazo kwa kanisa la ulimwengu na mahalia, ambamo kadiri ya sheria za kanisa nimeitwa kuhudumu. Nikihudumu ofisi hii niliyokabidhiwa, nitaitunza imani yote, nitaifundisha na kuifafanua kwa uaminifu, nikiyakataa kwa hiyo mafundisho yoyote yaliyo kinyume nayo kwa niaba ya kanisa. Nitafuata na nitaunga mkono nidhamu zote za kanisa. Nitasimamia na kuzishika sheria zote za kanisa, kwa namna ya pekee zile zilizomo katika kitabu cha kanuni ya sheria za kanisa. Nitashika kwa utii wa Kikristo kile ambacho wachungaji watakatifu wanatamka kama madaktari na walimu halali wa imani, au wanawekwa miongozo kama viongozi wa kanisa. Nitamsaidia askofu kwa uaminifu ili kwamba jukumu la kitume la kulitimiza kwa niaba na kwa kibali cha kanisa liweze kufanywa katika ushirika na kanisa lenyewe. Hivi Mungu anisaidie na hizi Injili takatifu ninazozigusa kwa mkono wangu.
Kisha ataweka mashahidi wawili, naomba wajongee wale walioteuliwa.
Baada ya kukiri imani na kula kiapo cha uaminifu, ninamtamka rasmi sasa kuwa Mheshimiwa Padre Martin Paulo Mhavile kuwa ndiye paroko wa parokia ya Bikira Maria wa Fatima Usokami.
Hiyo ya kuwa paroko, ninamkabidhi funguo za milango ya kanisa ili kwamba yeye awe ndiye mwenye kuwafungulia waamini waingie kumsifu, kumtukuza, kumwabudu Mwenyezi Mungu wakati wote. Hata kama hataifungua yeye, basi yule atakayefungua atafungua kwa niaba yake. Baba, pokea funguo. Na hapa ni ufunguo wa nyumba anayokaa mfalme wa wafalme, yaani Yesu Ekaristi, ufunguo wa tabernakulo. Tunamkabidhi ufunguo huu ili awe anaifungua nyumba hiyo kwa ajili ya kumhifadhi huyo Yesu wa Ekaristi na kwa ajili ya kumtoa nje kwa ajili ya kuwalisha waamini chakula cha uzima na kuwaongoza katika kumwabudu. Baba, pokea funguo. Basi mpaka hapo rasmi sasa Baba Francesco sio paroko Usokami. Na yeye sasa urasmi kwamba ni naibu askofu lishakuwepo, bado tunasubiri mwezi wa 7 asimikwe pale Kinyanambo kama pia paroko wa parokia ile ya Kinyanambo. Ibada ya kumsimika paroko inaishia hapa.
Sasa.